Anyways, hiyo ilikuwa kwa upande wa Whozu. Turudi sasa hadi kwa mkongwe, legendary kwenye muziki wa taarabu, Mzee Yusuf, mfalme mwenyewe, amestep in leo kwenye Refresh ya Wasafi TV, and it's been a while kiukweli hatujakuwa naye kwenye Refresh na kuweza kuzungumza naye vitu kadha wa kadha, especially baada ya comeback yake kwenye muziki na bonge la show ambayo alifanya just months back pale The Live kupitia Mashamsham, kwa mnapata updates nyingi sana, lakini wengi tumezoea wasanii wakiwa wamekaa kimya, wakirudi, yani wanarudi kwa kishindo, anaweza akarudi na EP, anarudi na album, ngoma ya international manini, yani inakuwa hivyo, fujo nyingi sana. Ila kwa Mzee Yusuf bwana, kwa habari ambazo tumezipata kitaani, za huku na kule, ni kwamba umerudi sawa, lakini mbona kinyonge? What's up?
Unajua unapoingia maeneo ya watu watakuwa usome mazingira. Kwanza nilikuwa na style zangu za kutoa album. Kwa hiyo baada ya kuingia huku sasa ndio nakutana na hivyo vitu. Sasa jinsi sasa ya kuweka, ndio maana hata video sijatoa. Kwa sababu gani? Sitaki kutoa video zilizoeleka. Kama mnakumbuka nyimbo zangu za mwisho Mahaba ni Uwe na Kaning'ang'ania zilikuwa zimefanywa na Anskana na wale Kwetu Studios. Sasa nataka kufanya videos aina ile tu. Sasa ninafanyaje? Nani ana maanake sitaki kufanya video without connection. Nataka ikifanywa video ipelekwe tarabu mbele. Umenielewa eh? Kwa hiyo naongea na watu au madirectors, nawauliza connection zao na watafanya nini baada ya kufanya video na mimi. Sio itosheke amenipa kazi imemalizika. Nakumbuka nilifanya kazi ya Hewallah na Vanessa tuko South Africa, ilikuwa connection ili itapigwa Channel O, itapigwa Mnet, itapigwa hapa, ndio makubaliano. Kwa hiyo ndio ninavyotazama, nataka tarabu ipigwe huko. Je, itawezekana? Na kama haiwezekani, kwa nini haiwezekani? Kwa hiyo vitu kama hivyo hapo tulikuwa tuna changamoto nazo. Kwa hiyo kuna mambo fulani wewe huna hiki, hiki kitengeneze hiki, weka hiki, uwe na hiki, uwe na hivi. Kwa hiyo vitu vingi nilikuwa sijui kama hivyo vitu vinatakiwa kufanyika. Kwa hiyo nipo katika utengenezaji. Umeona? Ndio maana nimetulia kwanza. Na pia nyimbo zangu nilivyozifanya, nilizifanya kwa tempo ya chini. Kwa sasa hivi tempo ziko juu. Kwa hiyo inatakiwa kuzipiga upya. Sina kwa maana kwamba zile nitazifuta, hamna, nitazifanyia remix kwa sababu tumezipiga live, zina vionjo zaidi sasa hivi. Kuna vionjo vitamu vimeongezeka. Kwa hiyo ili iende kisasa lazima niweke vile vionjo vitoshe. Kwa hiyo na rekodi upya tena, alafu nafanya video. Nadhani mwezi wa 10, wa 11 tutakuwa na album kabisa. Lakini sasa hivi nikisha kurekodi nita release audio mpya ambayo itakuwa iko kwa muda huu tuliokuwa nao, kwa tempo hii tuliyokuwa nayo sasa hivi. Kwa hiyo ukimya wangu ni huo. Sitaki kufanya kitu kwa kuwa nataka tufanye tu. Nataka kufanya kitu watu waridhike. Kwa sababu ukitazama nimetengeneza tempo fulani, huko kuna watu fulani wanafanya muziki wetu ndio wanautumia katika kazi zao. Kwa hiyo jinsi gani pia ya kuweka level ziwe sawa. Umeona zile muziki. Kwa hiyo mambo ni mengi ambayo yanatakiwa yawekwe sawa. Lakini nakwenda kwa hatua na inshallah soon nitakuwa hewani sasa hivi. Yaani kila pale utanipata. Lakini ili niwe na EP, niwe na EP ambayo itamfurahisha msikilizaji na pia ataburudika nayo. Sio tena mbona hii haijanoga, hebu weka hii. Nataka wote wasikize moja baada ya jingine. Ya, wao wakae mkao wa kula, wasio na wasiwasi.
Nimechukua maelezo yako hapo. Tusubiri mwezi wa 11, pengine tunaweza tukapata kazi zako kwenye mfumo wa album, ila kwa sasa tunategemea kupata kazi moja moja. Umejipangia kila baada ya muda gani unatakiwa utoe kazi yako mpya kwa ajili ya kuwapelekea mashabiki zako?
Kwa sababu hizi ni kazi ambazo nilizoanza hapa, kazi zangu. Lakini pia kuna kazi mpya ambazo zinakuja. Kuna huu wimbo Acha Niwakere ipo tayari tushaitengeneza. Kuna Msinifokee, kuna na bado mtateseka. Kuna nyimbo nyingine kama 6 zinakuja. Hizi tunazirudia ili ziwe zinaendana na huu muda.
Lakini mpaka mwezi wa 11 vitu vyote vitakuwa viko tayari, vishakuwa viko hewani. Kwa maana mwezi wa 11 nataka kuzindua tena albamu nyingine. Hii nizindue ndani ya mwezi wa 10, wa 9 mwishoni, wa 10 katikati niwe nishatoa hizi. Lakini mwezi wa 11 nita release kwa pamoja. Wakati zipo kule sasa kuambia watu hizi sasa zenu. Hii video yake albamu hii najiripua, na hii video yake hii narudi mjini. Yeah.
Haya bwana, so kama ulivyosikia, tarajia album kutoka kwa Mfalme Mzee Yusuf mwaka huu, si ndio? Tunatarajia hiyo na of course tutakuletea hapa kupitia Refresh ya Wasafi TV. Lakini bwana mzee, umesikika sana ukizungumza kuhusiana na comeback yako. Wengi walishtukizwa baada ya wewe kutangaza back in the days kuhusiana na kuachana na masuala ya muziki na kurudi kufanya ibada, kurudi kwa Mola wako na nini, which is a good thing. Ila sasa mara umerudi tena kwenye muziki na wengi sana wameshangazwa na jambo hilo. Ila kupitia interviews tofauti tofauti umesikika ukiwa unasema kwamba ni kutokana na deni kubwa ambalo limekuelemea. Sasa inabidi uingie mzigoni ili uweze kukamilisha lile deni. Sasa waja wana swali, ikitokea ukapata pesa nyingi tu za kutosheleza kumaliza madeni na kufidia mambo mengine mengi, that means muziki ndo unakuwa mwisho, yani kwamba unarudi tena kule kwa Mola wako kwenye ibada, kufanya ibada na muziki unaacha, au itakuwa vipi? Au ndo tutarajie kwamba hii ndo forever, yani no kuacha muziki tena?
Mimi nasema amin. Itoshe amin. Hiyo dua nzuri. Hiyo dua nzuri sana. Kwa hiyo amin, amin, amin. Na muabudu kila siku, siwezi kumwacha kumwabudu. Tumeumbwa sisi wanadamu, majini na wanadamu, illa liyabuduni. Allah anasema ila kumwabudu. Hizi nyingine hizi za shtiti tu. Kwa waabudu lazima tuabudu. Kwa hiyo tunaabudu kila siku na tutaendelea kuabudu.
Mziki tutaacha, lakini mfuko ukijaa.
Lazima mziki ufike pahali uachwe, tufanye mambo mengine. Lakini kuabudu hakuna kuacha. Hakuna kuacha kuabudu.
Hongera sana.
Asante, nawe pia hongera.
Maana unajaza kijiji, maana watu hatoweza. Baba, hongera sana.
Unajua huu mziki na uweza na ujua. Hivi vitu vinatokezea. Inaweza katokea leo ukapiga hapa ebo, ile ipo. Pengine unaweza kukosea, kama kuna sehemu moja tumeenda sisi ukumbi, kumbe wenyewe hautaki. Tumepiga. Wanaotaka ukumbi mwingine. Tukaambia basi msijali. Kwa hivyo vitu vyote maana yake mazoea nayo tulikuwa tuna mazoea. Unajua ukumbi fulani. Kwa hiyo kwa kusema haijai watashaa. Watashaa na nitawakera sana tu.
Unasema?
Nawakera kweli kweli. Tena nitawakera sasa.
Wakaswali wao, wewe wakuacha kwa sasa hivi.
Mimi lazima nisali, kusali lazima. Lazima nisali. Piga ua garagaza. Asante.
Karibu sana mzee wangu.
Okay, and it's a wrap for today. Asante sana kwa kutazama Refresh. Shukran za dhati kwako wewe ambao umechukua muda wako kutazama kuanzia mwanzo hadi mwisho, lakini shukran za dhati zaidi ziende kwa mtandao super pekee Tanzania wa Vodacom. Nikupatie habari njema kuhusiana na Jimixie bando ya kwake Vodacom inayokupatia wewe uhuru wa kujichagulia kifurushi chochote unachokitaka, kama ni MB, ni SMS au dakika, na ni kwa muda wowote unaojisikia, kama ni cha siku, wiki au mwezi, lakini pia kwa gharama ambazo unazihitaji wewe, kama ni cha 1000, kama ni cha 2000, ni cha 10,000, ni cha 5,000, ni juu yako wewe mwenyewe na mfuko wako. Jimixie Bundle inakupatia wewe uhuru wa kujipakulia mwenyewe, yani una uhuru wa kujichagulia kifurushi gani unahitaji. Haijawahi kutokea Tanzania. Vodacom ndo ya kwanza kufanya jambo zuri kama hili, naweza nikasema. All you have to do, hakikisha unatumia mtandao wa Vodacom, alafu bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, uchague ya kwako tu, alafu jimixie bundle. Kumbuka uwanja ni wako, kifurushi chako, bei yako. Maliza mwenyewe na jimixie bundle. Vodacom yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Lakini hiyo ni kwa upande wa Vodacom, ila nisingependa kuwa mchoyo wa fadhila. Mega shoutouts to Geo Store, ndo ambao amenivalisha na ndo ambao wananivalisha siku zote. Yaani ukimwona Alia, ukimwona yani kapendeza nini, sifa nyingi, jua ni kutoka Geo Store. Wafollow kupitia Instagram page yao, wanatumia geo_store. Of course tutatag kupitia Instagram page yetu ya Wasafi TV, lakini moreover wanapatikana pale Kinondoni B.
Katika bio yao pale kuna kila kitu, contacts zote, uka DM, sijui location unapatikana, zote unamaliza mwenyewe, alafu unapendeza na kutupia, kwa sababu mjini bana kupendeza ndo confidence, right? You already know. Ila pia nywele zangu, zimependezeshwa na Lizma Beauty. Kupitia Instagram page yake anatumia Lizma Beauty kama kawaida. Kwenye bio pale maelezo yapo ya kutosha, namba ya simu na simu moja tu, kila kitu kinakaa sawa, unapendeza. Actually warembo wangu hizi ndo the new trend. Kwa hivyo I'd suggest you go for it. Thank you so much. My name is Aaliyah. Mega shout out to the man behind the camera, Awabi. Bila kusahau main refresh producers CB and Dua Santana, pamoja na main editor kipindi hichi Amos. Tukutane tena kesho, same time, same place, right here on Wasafi TV. Thank you. Refresh, powered by Vodacom.